Matukio kama haya na kwenye sikukuu kama hizi huwa kunakuwa na mambo mengi. Serikali huwa inakuwa na ujumbe, lakini pia wachungaji pia huwa tunakuwa na ujumbe. Jamani, amina. Asubuhi ya leo na kupitia sikukuu ya Krismasi ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu, bila shaka serikali imetoa ujumbe ambao huo ujumbe imetuagiza usome kwenye ibada zetu na usome kwenye makanisa yetu. Nami nitasoma. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Njombe. Waraka maalum wa Mkuu wa Mkoa wa Njombe Mheshimiwa Anthony Mtaka kuhusu udumavu, ukatili wa kijinsia na matukio ya mauaji. Atakuwa ameshaupokea ujumbe huu na ameshasikia na tangazo na tamko na maagizo na maelekezo ya serikali yetu nzuri ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mkoa wetu wa Njombe. Jamani, amina. Ninaamini hii kelele ya swala la udumavu limesikika mara nyingi sana na imeonekana hili janga limeukumba mkoa wa Njombe, na tumesikia wote ya kwamba lishe sio ile hali ya mtu kula akavimbisha tumbo halafu ukifikiria kwamba labda hiyo ndio lishe, kumbe lishe ni chakula gani ambacho mtoto anakula. Anaweza kala mtoto chakula kidogo, lakini kikawa ni chakula lishe, kuliko kwamba akala viazi akajaza viazi tumboni tukazani ya kwamba ni lishe. Hiyo inakuwa sio lishe. Jamani, amina. Au mtoto akala kande we katumbo kakawa hapa, tukazani ya kwamba labda hiyo ndio lishe, ukasema la, mtoto wangu ameshiba, maana amekula kande ameshiba. Kande zenyewe wala hazijaungwa. Wakati Mungu ametupa, ungeweka humo mboga za majani, ungeweka humo kitunguu, tumafuta kidogo naweka humo, alafu mtoto sio mpaka ala vimbe tumbo, anakula angalau wastani. Jamani, amina. Naamini hiyo hali itatokomezwa kabisa kabisa kabisa, na inawezekana. Ni aibu pia kwa mkoa wetu wa Njombe mpaka mataifa ya nje yakafike mara yaanze kujua ya kwamba Njombe kuna udumavu. Wakati moja ya nchi au katika nchi yetu ya Tanzania, moja ya maeneo ambayo yamepata neema kubwa ni pamoja na mkoa wetu wa Njombe, hususani wilaya pia yetu ya Makete. Makofi mengi jamani, hata hapo wewe angalia, nimetembea wakati mwingine nimeenda njia za Dodoma hizi, nimeenda njia za Dar es Salaam hizi, utakuta kuna maeneo mengine ni jangwa, ni majangwa, yani mpaka unawahurumia watu wanaoishi maeneo hayo, unasema hivi wanaishije huku? Yani ukioni kijani kibichi, ukioni vipindi vya kiangazi, ukioni. Lakini kwetu huku njoo masika, njoo kiangazi, yani utakuta ni kijani kibichi, chochote unaweza ukapanda na kikaota. Jamani, amina. Kuna usemi pindi fulani walikuwa nasema, yani kama sio huyu huyu Anthony Mtaka kama anasema, yani kwa mkoa wa Njombe hatukipanda kidole kinafanya nini? Yani hatukipanda kidole tu kinaota. Sasa wewe huoni maajabu haya? Bwana Yesu asifiwe. Ni maajabu makubwa na ndio ukweli wenyewe. Sasa wewe usianze kusema yani unapata, yani kupitia kidole chako wewe weka mbegu yoyote katika ardhi ya Njombe Makete, inaota hiyo mbegu. Tuna matunda mengi, watoto wale matunda, wale mboga za majani, na virutubisho vingine vingine vingi. Ukifuga ng'ombe huko sinakubali, mtoto anapata angalau kanusu lita kama maziwa na mengine mengine.
Pia kama ambavyo tumeona namna ambavyo inavyopingwa ukatili na mauaji, ni vitu ambavyo havikubaliki kabisa, na hivyo neno la Mungu pia limekataa, limekemea habari ya mauaji, habari ya ukatili wa kijinsia. Mungu hapendi kuona watu wanatendewa vibaya. Mungu hapendi. Kanisa la Mungu, amina. Mungu hapendi vitu kama hivyo. Sasa hata serikali yetu pia haipendi vitu kama hivyo. Kwa hiyo kanisa tuungane na serikali, kama ambavyo tunaamini sisi kama kanisa kwamba serikali imewekwa na nani? Serikali imewekwa na nani?